Problem ni kwamba Samia kama rais, Samia kama kiongozi wa nchi yetu ameshindwa kuleta mabadiliko ya msingi, akaamua kumtumia Zitto ili apate kura Zitto na apate kura Rais Samia. Chama cha Mapinduzi kwa makusudi zinatuma vijana wake kwenda kuzibandua picha hizo. Tunashangaa kwamba viongozi wamekumbwa na shetani gani ambalo linawafanya wafanye hivyo wanavyofanya. Ilivyoonekana kwamba Mpina ametaka kujiunga na chama chetu, hakutaka yeye kuwa rais, lakini sisi kama chama cha ACT Wazalendo tulimlazimisha na kumwomba agombee nafasi ya urais.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana. Tupo katika kipindi cha uchaguzi mkuu, kipindi ambacho kinakuwa na mbilinge mbilinge nyingi sana za kisiasa hapa nyumbani nchini Tanzania. Moja katika vitu ambavyo vimekuwa ni vimeweza kushika ama kukamata vichwa vingi vya habari hapa nyumbani Tanzania ni kuhusiana na sakata la mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, ndugu Luhaga Joelson Mpina, ambaye aliweza kuwekewa pingamizi, na pengine hakuna taarifa zozote ambazo zimeweza kukufikia, lakini tukasema sisi kama Cawabe Media tutapata nafasi ya kuweza kuwatafuta wahusika kutoka chama cha ACT Wazalendo kuweza kupata taarifa kamili juu ya jambo hili limekuwaje. Tutapitia hapa kadha wa kadha, na ninaye hapa Mbarala Maharagande ambaye yeye ni naibu katibu wa idara ya haki za binadamu, lakini pia ni kwa wanasema wawakilishi wa vyombo vya uwakilishi wa wananchi. Nipo naye hapa na tutazungumza masuala kadhaa. Maharagande, kumekuwa na swala zima la mwenendo wa kampeni za ACT Wazalendo, lakini kabla hatujaligusia hili, natamani sana tujue kuhusiana na mwendelezo ama mwenendo wa hali halisi jinsi ilivyo kwa upande wa mgombea wenu urais. Tunajua mpaka sasa hivi bado hakuna uhakika wa 100% kwamba mnakwenda tena kusimamisha mgombea urais. Pengine hali ikoje kwenye hili swala la Luhaga Joelson Mpina?
Asante sana. Kwanza karibuni na nashukuru kwa mahojiano haya. Kama ilivyotambulishwa, mimi naitwa Mbarala Maharagande, ni naibu katibu wa idara ya haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi wa chama chetu cha wananchi cha ACT Wazalendo Taifa, na kwa sasa na kaimu nafasi ya katibu mkuu wa chama kutokana na katibu mkuu wetu yuko katika jimbo la Tunduru Kaskazini kwa ajili ya kutafuta kura na kuomba wananchi ridhaa ya wamchague mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina, kwa hatua ya sasa lipo katika mahakama. Mahakamani kuna kesi mbili. Kuna kesi ya kupinga maamuzi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo yalopelekea yatumiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumuondoa katika nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama inavyofahamika, swala la maamuzi ya msajili yanatokana na historia ya namna gani ambavyo kuna malalamiko ambayo yalipelekwa kwake na baadaye akayatolea maamuzi. Sasa tuna kesi ya kupinga hayo maamuzi, kesi namba 236171 ambayo iko Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma, na hii ni judicial review. Inaangazia uhalali wa maamuzi yale ambayo msajili wa vyama vya siasa ameyachukua. Lakini vile vile juzi hapa kuna kesi imesajiliwa tayari, imepewa namba 24027, nayo ipo katika Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma. Hii ni kesi dhidi ya Tume ya Uchaguzi INEC, ambayo hii ni constitutional case inayoangazia masuala ya kikatiba, misingi ya katiba na maamuzi ambayo Tume ya Uchaguzi imechukua kuweza kumwengua mgombea wetu. Usuli wa jambo hili linatokana na kanuni ya uchaguzi wa chama chetu ambayo ndio inayotoa mwongozo wa namna gani tunaweza tukafanya uchaguzi au mgombea anapatikana vipi. Hii kanuni ya mwaka 2024 hii, ibara ya pili, toleo la mwaka 2000, ibara ya pili ambayo inasema utaratibu wa jumla wa uchaguzi ACT Wazalendo, kifungu kidogo cha L kinazungumza hivi: mwanachama atakuwa na haki ya kugombea nafasi ya uongozi ndani ya chama endapo tu amejiunga wanachama Ndani ya kipindi kisichopungua siku 7 kabla ya tarehe ambayo mchakato wa uchaguzi umetangazwa kuanza. Yaani hii ndo ibara ambayo inayoshindaniwa na ndio ambayo msajili wa vyama vya siasa ameifanyia maamuzi. Na katika maamuzi yake anasema Mpina alijiunga na chama siku 2 na baadaye siku ya 3 akaenda kupitishwa na mkutano mkuu wa chama taifa. Sasa hii ibara hii inazungumzia uchaguzi wa ndani ya chama. Katika katiba yetu na kanuni zetu zinaelezea uwepo wa chaguzi za aina mbili. Kuna uchaguzi wa ndani ya chama ambao unajumuisha chama mama pamoja na jumuiya zake, ngome zake. Alafu kuna uchaguzi wa viongozi wa chama kwenye serikali. Hili la kiongozi wa chama kwenda kwenye serikali halina kanuni ya muda. Yaani ile hata kama unajiunga leo, kesho unaenda kugombea nafasi ya udiwani, kesho unagombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kitongoji, mtaa, ubunge, urais. Halina kanuni. Kwa sababu ilikuwa ni jambo la ajabu kama sisi kama chama tuweze kuweka kanuni ya siku 7 wakati anaweza akajitokeza mgombea potential katika mtaa au kijiji au kitongoji, alafu sisi tukasema kwa sababu huyu hajafikisha siku 7 basi hastahili kugombea. Hilo halipo. Lakini hata kama ingekuwa kanuni hii inatumika kwenye siku 7, Mpina amejiunga tarehe 29 ndani ya chama chetu officially. Kwa mpaka tarehe 6, siku ambayo ameteuliwa na kikao cha mkutano mkuu kuwa mgombea, tayari zilishavuka siku 7 ambazo wao kama wangetaka wabezi nazo. Lakini msajili kwa makusudi alipotosha na akadai kwamba amejiunga siku 2 kabla ya mkutano mkuu kumpisha, jambo ambalo sio sahihi. Na yeye naibu msajili alikuwepo katika mkutano wetu tangu asubuhi mpaka saa 7 za usiku tunafunga mkutano huo, na alionyesha kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba katika hatua ya sasa, njia ambayo chama cha ACT Wazalendo pamoja na Mheshimiwa Mpina imezichukua ni njia za kisheria kuweza kudai haki, na kwa kuwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho cha kutoa maamuzi katika nchi yetu.
Leo tuko tarehe 20 ya mwezi wa 9, tumebakiza takriban siku ambazo hazifiki siku 50 kuelekea ni kama siku 50 hivi kuelekea uchaguzi mkuu. Pengine hili haliwezi kuleta athari zozote kuangalia kwamba pia mnatakiwa baada kama mtafanikiwa hili kuendelea na kampeni, na hatufahamu pengine zaidi linaweza likakamilika lini na pengine siku zikapungua zaidi. Hili haliwezi kuathiri kwa namna yoyote kuelekea kwenye mbio hizi za kinyang'anyiro cha urais?
Zitaathiri kwa sababu wagombea wa wenzetu wa urais wameshatumia karibuni siku 23 tangu walivyoteuliwa siku tarehe 27 mwezi wa 8 kuweza kupita katika maeneo mengi ya nchi. Na nchi yetu ni kubwa na inapaswa mgombea aweze kuyafikia maeneo mengi ili kuweza kuomba kura. Kwa hiyo athari zipo, lakini masuala hayo yote kwa ujumla wake tumeyatebo katika mahakama kuona kama inafaa basi mahakama iweze kutoa maamuzi yatakayoweza kuleta usawa katika uchaguzi ambao unatakiwa kufanyika tarehe 29 ya mwezi wa 10.
Pengine naweza kusema mzizi wa haya yote naweza nikamhusisha Monalisa Ndala hapa.
Of course sisi hatuamini hivyo. Monalisa inaonekana ametumika tu, lakini zaidi ni Chama cha Mapinduzi na viongozi wake na vyombo vya dola ndivyo ambavyo vimeingilia swala hili na kutaka Mpina asiwe mshindani wa Samia Suluhu Hassan.
Tunafahamu historia ya Mpina, anatokea kwenye chama cha Mapinduzi na akajiunga na ACT Wazalendo akapata nafasi ya kuweza kuteuliwa kugombea urais. Kwa namna moja ama nyingine, hii imekuwa ni kama inaleta sintofahamu. Pengine mnahisi swala la Mpina kutoka CCM kuja kujiunga ACT Wazalendo inaweza ikawa ni kigezo cha kukumbana au kukutana na changamoto hizi ambazo mnakutana nazo?
Hapana, ni hila tu, ni hila na njama ambazo zimefanywa na vyombo hivyo ambavyo nimevitaja. Swala la kuhama chama kimoja kwenda kingine ni la kawaida na sio wa kwanza Mpina kufanya hivyo, na Mpina na chama chetu cha ACT Wazalendo viko vimekidhi matakwa yote ya kisheria Kikanuni ndani ya chama chetu mpaka kumfanya Mpina awe ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kusema kwamba kuja kwake ndio kumesababisha hayo yaliyotokea, ndio nasema kwamba hizi ni hila na njama za washindani wetu ambao hawataki kupata ushindani wa dhati. Kama mnavyofahamu, Mpina amekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi bungeni kwa miaka 4 mfululizo, amekuwa akitoa hoja ambazo kama hujaambiwa huyu sio CCM basi utasema huyu ni mpinzani, kwa sababu alikuwa akipigania maslahi ya Watanzania, akipigania haki, akipigania kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na mikataba ya kibiashara ambayo yenye manufaa kwa taifa letu, akikosoa utendaji wa mawaziri ambao wamekuwa wakitoa taarifa za upotofu ndani ya bunge katika masuala mbalimbali ya kilimo, mbolea, sukari na madini na sekta zingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana ana msimamo na anaamini kile ambacho anakisimamia. Kwa hiyo ule msimamo wake na vile ambavyo anavyoijua Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, kwa hiyo imekuwa ni tishio kwao, na wanadhani kwamba akienda jukwaani ataweza kutoa hoja zitakazowavutia na kuwaelimisha Watanzania ili waweze kuikataa Chama cha Mapinduzi na kuchagua chama cha ACT Wazalendo kiweze kuongoza Tanzania.
Sawa, umezungumza kwamba yawezekana Monalisa Ndala akawa ametumika mpaka kuweza kupeleka yale mashtaka na malalamiko kwa msajili wa vyama vya siasa, ikasababisha kupitia changamoto mpaka leo hii. Kama chama ACT Wazalendo, pengine mmechukua hatua gani kuhakikisha kwamba haijitokezi hali ya namna hii tena kwa mara nyingine, pengine kukawa na wengine ambao wanaweza kutumika ndani ya chama kasababisha michakato yenu kuweza kukwama na pengine kusababisha athari za namna hii kuweza kujitokeza?
Sisi tumeliona kama funzo, na idara yetu ya utafiti na amani inaendelea kuandaa andiko la namna gani ya kuweza kujilinda zaidi na matukio kama haya kwa kipindi cha sasa na wakati ujao. Kwa hiyo naweza kusema kwa sasa kwamba watu aina ya huyo wapo, na katika taasisi kama hii ambayo inakusanya watu wengi, kila mtu anaingia kwa dhamira yake, na hali ya umaskini ambao Chama cha Mapinduzi imeusababisha katika nchi yetu imewafanya watu wawe na dhiki ambayo inawapelekea kujiuza, kununuliwa na kuthamini na dhahabu kuliko utu, heshima na dhamira ya kuweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu kwa maslahi ya wengi. Kwa hiyo kila itakapotokezea swala kama hilo, tutakuwa tunashughulika nalo katika muktadha huu ambao umefika kwa wakati huu.
Sawa, turejee katika harakati na pilikapilika za kampeni. Tumeshuhudia majimbo kadhaa, tumeshuhudia Zanzibar, bado kampeni zinaweza kuendelea. Kwanza, mwenendo wa kampeni mzima ukoje? Tupe ule uhalisia wa jumla, hali za kampeni za chama cha ACT Wazalendo huko zinaendeleaje?
Tunashukuru kwa upande wa Zanzibar, kama ulivyosema, mgombea wetu wa urais wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu taifa, ndugu Othman Masoud Othman anaendelea na kampeni, amezindua tarehe 13 na sasa hivi yuko katika visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yote anapita katika majimbo mbalimbali kuomba kura, ridhaa ya wananchi ili aweze kusimamia kuunda na kusimamia serikali ambayo itakayokuwa na mamlaka kamili kama ambavyo tumeona akifanya. Kwa upande wa Tanzania bara tuna majimbo takriban 172 ambayo tumesimamisha wagombea nchi nzima. Wanaendelea na kampeni mbali na changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo. Moja ya changamoto ni kumekuwa na matumizi ya nguvu ya jeshi la polisi katika baadhi ya maeneo kuzuia mikutano isiweze kufanyika. Hiyo imejitokezea Songwe huko. Tumepokea taarifa kutoka Tabora. Kwa Tabora kuna kambi zilizokuwa makazi wanaita, ambazo yalikuwa zamani yanatumika kwa wakimbizi, na sasa hivi hao waliokuwa wakimbizi wamepewa uraia wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufanya kampeni katika kambi makazi hayo, lakini mgombea wetu ambaye yuko pale Ulyankulu, Janet Rite ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya wanawake taifa, anazuiliwa kwenda kufanya kampeni.
Sasa watu wanataka kupiga kura ya kumchagua mbunge, kumchagua rais, lakini wanakosa nafasi eti haki ya kwenda vyama kwenda kufanya kampeni, lakini Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufanya kampeni. Lakini kingine ni swala la kubandua picha zetu. Wagombea wanabandika picha zao katika maeneo mbalimbali, na Chama cha Mapinduzi kwa makusudi zinatuma vijana wake kwenda kuzibandua picha hizo au kubandika picha zao za Samia juu ya picha za wagombea wetu. Jambo hili ambalo limetokea maeneo mbalimbali, Zanzibar limetokea juzi tumeona, na maeneo mbalimbali ya nchi ambayo tumeweza kupata taarifa hizo. Hapa Ubungo kuna mbunge wetu yule Queen Lugembe amebandika picha katika maeneo mbalimbali ya barabara. Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo, kubandua picha za mgombea wetu na au kuchukua picha za Samia na mbunge wa eneo hilo kuzibandika juu ya picha za nani. Kwa hiyo tumetoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa ngazi za majimbo huko, tumewaelekeza waende wakatoe taarifa ili kuweza kuona hatua gani za kisheria ambazo zinachukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuzuia njama na hila hizo ambazo zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi. Na tunawasisitiza, kuna viongozi wa dini wamekuwa mara nyingi sana wakizungumzia amani amani, na tumeona wakipiga hizo kelele za amani nchi nzima, lakini hawazungumzii haki na wala hawafanyi intervention kuingilia katika dosari hizi za kiuchaguzi ambazo zinazoendelea katika baadhi ya maeneo ya nchi. Hawasemi chochote, wako kimya, wao wananadi amani tu. Utazani kama Biblia na Qur'ani, yani kuna neno hilo moja tu la amani amani amani, lakini hawazungumzii haki, hawazungumzii kuwa na uchaguzi huru wa haki, usawa na uwazi katika nchi yetu. Kwa hiyo tunashangaa kwamba viongozi wamekumbwa na shetani gani ambalo linawafanya wafanye hivyo wanavyofanya.
Sawa, na turejee kwenye hizo kampeni sasa ambazo zinaendelea. Moja katika majimbo ambayo yanaonekana kuwa na mvuto mkubwa, watu wengi wanayafuatilia kwenye kampeni, na chama chenu kipo pale, ni Kigoma mjini. Pale yupo Zitto Zuberi Kabwe, wanamuita Mwami, yuko pale, lakini moja kati ya washindani wake ama ndo mtu anayeonekana kwamba anashindana naye sana ni Clayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo. Hivi karibuni kulisambaa picha katika mitandao ya kijamii zikionyesha vipeperushi chotara vyenye picha na jina la Zitto Zuberi Kabwe likiambatanishwa na picha na jina la mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Na vitambulisho hivi na vipeperushi hivi vilionekana kuwa na rangi ya kijani, rangi tofauti kabisa na chama cha ACT Wazalendo. Pengine hili kwa namna yoyote haliwezi au halichafui taswira halisi ya chama cha ACT Wazalendo.
Vile vipeperushi vimetengenezwa na CCM, na siku moja kabla ya Samia kwenda pale vikawa vinasambazwa mitaani na wananchi wa Kigoma wameona magari ya Chama cha Mapinduzi, mengine ya maafisa wa usalama ambao walikuwa wametangulia Kigoma pale ndio walikuwa wanavimwaga vile vipeperushi. Sasa vile vina tafsiri zaidi ya moja. La kwanza ni hofu ya Chama cha Mapinduzi kuona kwamba mgombea wao hakubaliki na wananchi, na kwa kuwa mgombea wao hakubaliki, basi asikose kura za rais, asikose kura. Kwa hiyo akaamua kumtumia Zitto ili apate kura Zitto na apate kura Rais Samia. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni propaganda ambazo zinataka kutengeneza taharuki na kuwaaminisha Watanzania kwamba Zitto Kabwe yuko pamoja na Samia Suluhu Hassan, wakati ndani ya chama chetu Zitto akiwa ni kiongozi mstaafu wa chama, anaingia katika kamati ya uongozi ya taifa, ndio waliokaa na kumpitisha ndugu Luhaga Joelson Mpina awe mgombea wa urais, na wamelisimamia hilo kwa nguvu zote. Kwa hiyo haiwezekani hata siku moja kwamba Zitto Kabwe amwache mgombea wake aende akampigia kampeni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni swala ambalo haliwezekani, na hata mwenyewe nafikiri atapata fursa kwenye majukwaa kuzungumza na kulifafanua na kufafanua hilo. Kuhusu swali ambalo Baba Levo aliliuliza pale, unajua Rais Samia Suluhu Hassan mara tu baada ya kifo cha mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli, Watanzania walikuwa wengi walikuwa wanamuunga mkono, na wanamuunga mkono kwa sababu moja, tumetoka katika utawala ambao ulikuwa wa kidikteta, mabavu, ambao ulikuwa hausikilizi wananchi, Na akaja akatengeneza 4R ambazo kila mtu ameziunga mkono. Ametengeneza kikosi kazi kile ambacho mwanzo kilianza na msajili wa baraza la vyama vya siasa, baadaye akakigeuza kuwa ni kikosi kazi chake cha rais na kutaka kufanya reforms katika nchi yetu. Kila mtu alikuwa anamuunga mkono. Lugha aliyoitumia ya kusema hao wote ni wanangu, hata mimi kwa Samia ni mwana wetu na wala haina ubishi. Problem ni kwamba Samia kama rais, Samia kama kiongozi wa nchi yetu ameshindwa kuleta mabadiliko ya msingi ya kisiasa, ya kidemokrasia na ya kiuchumi ambayo atakaotoa Tanzania katika umaskini, ujinga, maradhi na ufukara ambao umetapakaa katika nchi yetu. Kwa hiyo tunatofautiana katika sera na tunatofautiana katika misingi ya namna gani ya kuendesha nchi yetu, lakini hatuwezi kuchupa mipaka ya kumvunjia heshima rais, kwa sababu hiyo ni mamlaka ambayo iko pale, regardless kwamba ameipataje. Labda unaweza tukashindana kwamba namna gani ya kuweza kupata, aendelee kuwa yeye ndani ya Chama cha Mapinduzi au asiendelee kuwa yeye, au ni mambo ambayo yanaweza kujadiliwa. Lakini ugomvi wetu na yeye ni kushindwa kuiongoza nchi yetu ili iweze kuleta manufaa kwa sisi ACT Wazalendo. Tunasema kuwa na taifa la wote lenye maslahi ya wote. Huo ndio ugomvi wetu, lakini hakuna sababu yoyote ya msingi ya kusema kwamba au kauli ya rais aloulizwa na Baba Levo ionekane kwamba madam amesema ni wanangu, basi kwa hiyo Zitto ni CCM na Baba Levo ni CCM. Angekuwa iko hivyo basi asingekuwa na sababu ya kuwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Zitto anapitia misukosuko mikubwa ya kiharakati. Kama angekuwa anataka manufaa angeenda kule kule CCM akakaa na sio kuwa nje ya upinzani kama hivi ambavyo tu.
Sasa kuna hili ambalo wengi wamekuwa wakilizungumza kuhusiana na wakihusisha pia na hilo la Baba Levo pamoja na Zitto na kauli ya rais wakisema kwamba hii sasa ni uthibitisho dhahiri shahiri kwamba ACT Wazalendo ni CCMB. Pengine hili wewe kama kiongozi katika chama hiki cha ACT Wazalendo unalizungumza vipi la kusema kwamba kwa sababu ACT wameonekana kuwa na makubaliano mara kadhaa na chama cha CCM, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wao ni CCMB, pamoja na kwamba pia mmoja tuliwahi kusikia pia wakizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu haya ni maneno ambayo huwa yanazungumzwa kwamba hata Mpina kuja ACT Wazalendo ni mpango madhubuti wa CCM, tena ukiwa ni makubaliano kati ya ACT Wazalendo na Chama cha Mapinduzi. Wewe unalizungumziaje?
Sio kweli, ni propaganda tu za washindani wetu. Mpina unaona kabla hajakuwa chama cha ACT Wazalendo amepingwa ndani ya chama chake hadharani na hakuteuliwa kuwa mbunge katika jimbo lake la Kisesa, na amekuwa akiwapinga CCM miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo hizo ni hoja ambazo hazina mashiko. Mpina ameamua kutafuta jukwaa la kuendeleza fikra ambazo anazo na ndoto ambayo anayo ya kupigania nchi yake na taifa lake la Watanzania. Hatuwezi kuwa CCMB kwa sababu ACT Wazalendo, kwa sababu kama ni makubaliano au kwenda mezani, yani siasa na meza haziepukiki. Vyama vingine hivyo kama unavyoona walikaa huko wana maliziano mpaka wenyewe wakapigana huko kwenye mambo yao, walikuwa wanasema maliziano mpaka mapendano na nini wanafanya. Siasa na meza ni jambo ambalo haliepukiki. Kwa hiyo kukaa mezani na Chama cha Mapinduzi kwa nyakati fulani fulani kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, ACT ndio msingi na ndio slogan yetu. Sisi tunaposema ACT tunasema taifa kwanza leo na kesho. Kwa hiyo sisi hatuangalii maslahi yetu ya chama zaidi, kwanza tunaangalia maslahi ya taifa letu. Chama hiki cha ACT Wazalendo, unaposema CCMB maana yake unasema Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa CCM. Unasema Othman Masoud Othman alikuwa CCM. Unasema Jussa Ismail Jussa CCM. Unazungumzia Maharagande. Mimi nakuaje CCM mimi sasa? Na tuko huku na tunapambana huku kwa jasho na damu. Na huku hakuna nafuu ya maisha. Huku yani kuna damu, jasho. Sawa? Hakuna nafuu ya maisha. Wale watu ambao wanaotaka kuwa CCM unawaona wanakwenda wananunuliwa, wanakwenda kuwa CCM. Lakini sisi kama sisi ACT Wazalendo si chama ambacho ni branch ya CCM. Hapana. Sisi ni chama ambacho tuna dhamira ya dhati. Kuna Esther Thomas, Kiongozi wa chama Doros Sem, makamu mwenyekiti Mchinjita, wote hawa ni tukikaa nao huoni mtu ambaye ana dhamira ya kusema kwamba yeye yuko hapa kwa ajili ya CCM. Na tuwe CCM ili iweje? Tuwe CCM B ili iweje?
Sawa, sasa tumalizie kwa hili. Hii wamekuwa watu wengi sana pia wakihoji kwa nini ACT Wazalendo imekuwa ikichukua wagombea kutoka vyama tofauti ikiwemo Chama cha Mapinduzi, kwa sababu pia ilishawahi kumchukua marehemu Bernard Membe, lakini pia sasa hivi tunaona amemchukua Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea. Kwa nini hamtengenezi mazingira ya kutengeneza viongozi wenu ambao leo na kesho watasimama kwa ajili ya kukiwakilisha chama kwenye chaguzi kuu ambazo zinakuwa zinafanyika hapa nchini?
Kama nilivyojibu awali, kwanza chama ni cha wananchi. Hii ni taasisi ya umma ambaye pia katiba imetoa haki ya mwananchi, raia wote wa Tanzania ana haki ya kujiunga na chama chote cha siasa. Kwa hiyo hizi ni haki kwanza za kikatiba, na mtu anapohoji haki ya kikatiba kidogo tunakuwa na mashaka kwamba kwa nini yani uhoji kwa nini mtu fulani ameenda chama fulani. Hatuoni watu makumi kwa makumi wanaotoka upinzani kwenda Chama cha Mapinduzi. Why ionekane ni sahihi watu kwenda Chama cha Mapinduzi, lakini isiwe sahihi watu kutoka Chama cha Mapinduzi kuja chama cha upinzani? Siasa ni aina fulani ya art ambayo ndani yake kuna wanaita nini, game of dynamism. Dynamism ni ule mgeuko geuka, haiko static kwamba yani iko ni hivi, yani kama ni kulia ni kulia, yani huwa inaweza ukafanya maamuzi kulingana na mahitaji ya wakati husika. Wakati wa sasa, sawa, yani Tanzania inamhitaji Mpina kuliko mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ni kiongozi ambaye amehudumu katika serikali kwa muda mrefu, nafasi mbalimbali, ana experience ya uongozi, uzoefu wa uongozi, na anajua namna gani ya uendeshaji wa serikali. Sisi tulifanya maandalizi ya kuwa na wagombea wetu ndani ya chama, lakini ilivyoonekana kwamba Mpina ametaka kujiunga na chama chetu na hakutaka yeye kuwa rais, lazima ifahamike hivyo, hakutaka yeye kuwa rais, lakini sisi kama chama cha ACT Wazalendo tulimlazimisha na kumwomba agombee nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo si kwamba yeye alikuwa na ushawishi au akataka kufanya lobbying atoke kule aje huku ili aweze kuwa mgombea. Na mazingira hayo hayo ndio mwaka 2020 tulimkaribisha Membe aweze kugombea nafasi ya urais, lakini tulivyoona kwamba mwenendo wake haukuwa sawa sawa, nakumbuka mnajua Maalim Seif Sharif Hamad, tulikuwa hapo Mburahati, akatangaza hadharani kwamba tunamuunga mkono Tundu Lissu katika uchaguzi huu kwa sababu mgombea wetu inaonekana ameshindwa kutekeleza makubaliano ambayo tulikuwa tumeyafanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo katika siasa siku moja ni muda mrefu sana kwamba lolote linaweza likatokezea. Kwa hiyo sisi chama cha ACT Wazalendo tumesimama imara kwa ajili ya kupigania maslahi ya taifa letu.
Sawa, sasa watoe wasiwasi na wape matumaini wanachama na wapenzi wa chama cha ACT Wazalendo kuhusiana na swala zima la kuweza kusimamisha mgombea kwenye kiti cha urais kwa mwaka huu 2025 kwenye uchaguzi ambao utafanyika Oktoba 29.
Kama nilivyosema awali ni kwamba tume ya uchaguzi imemuondoa katika nafasi hiyo ya kugombea urais, na sasa hivi mashauri yako mahakamani, na imani kwa sababu mahakama imekuwa ikiendesha mashauri haya kwa haraka, yanaweza yakaamuliwa kwa haraka na yakamrudisha ndugu Luhaga Mpina katika nafasi hiyo. Tuna imani hiyo kwa sababu tunazo hoja zinazojisimamia kuonyesha kwamba yote yaliyofanyika kwa msajili wa vyama vya siasa na maamuzi ambayo wameyachukua tume ya uchaguzi ni maamuzi ambayo ni batili, ni haramu na hayaendani na katiba ya chama chetu, katiba ya nchi na kanuni zote ambazo ziko ndani ya chama chetu. Kwa hiyo tunawatoa hofu wa Tanzania, wanachama wetu, wagombea mbalimbali wa nafasi ya ubunge na udiwani, tuendelee na mapambano huku tukishughulika na swala la Mpina katika njia za kisheria, na tuna imani kwamba atapata haki yake kama raia wa Tanzania.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana kwa wakati wako Maharagande kwa kuweza pia kutupa taarifa hizo. Pengine umma wa Tanzania pia utakuwa umeelewa sasa nini kinaendelea ndani ya ACT Wazalendo kuelekea kupata mgombea wa urais mwaka 2025.
Asante sana.
Sawa, asante sana.
Karibuni sana.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, nilikuwa hapa nikizungumza na Mbarala Maharagande. Yeye ni naibu katibu wa idara ya hii ni idara ya haki za binadamu pamoja na vyombo vya uwakilishi wa wananchi. Tumepata nafasi ya kuweza kuyajadili hapa mambo kadhaa, akielezea pia jinsi hali halisi inavyoendelea na kusema kwamba wana ACT wasio na wasiwasi wowote, bado swala linaendelea kushughulikiwa na lipo kisheria zaidi, na tayari kesi zimeshafikishwa mahakamani na muda mchache kuanzia sasa basi taratibu zingine zitaenda kuendelea na watatoa taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea na hususan kuhusiana na nafasi ya urais, hali itakuwaje. La kwangu jina ni Salumu Amani, usiache kuendelea kufuatilia, lakini pia subscribe channel yetu hapo YouTube kuweza kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote zinazokujia kupitia channel hii. Hadi wakati mwingine, nikuage kwa sasa.